Mtazamaji wa Zoo TV Online, kwanza kabisa nikukumbushe kwa wewe ambaye unakuwa unahitaji kuweza kufahamu update zote ambazo zinakuwa zinazidi kuendelea, lazima uwe wa kwanza, alafu lazima uwe ni mjanja zaidi kuweza kupata yale yote ambayo yanakuwa yanazidi kuendelea Zoo TV Online. Cha kufanya ni kwamba wewe shuka hapo chini, subscribe hapo chini, usisahau kuminya hiyo kengele, uwe wa kwanza kupata update zote zinazozidi kuendelea. Siku ya leo nipo mkoani Mbeya, Uyole Mbeya, Tanzania, na nimefika hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu na maharusi wetu, lakini pia na bwana harusi wetu, kufahamu ni machache tu ambayo yanazidi kuendelea ikiwa wanaelekea katika kufunga harusi, yani pingu ya maisha. Na hapa mbele yangu nipo na bibi harusi pamoja na bwana harusi kuzungumza mengi zaidi ambayo yanakuwa yanazidi kuendelea. Tutafahamu japo kwa uchache background story yao ilikuwaje mpaka wakakutana, lakini pia kitu gani ana hamu mbele kije kutembea. Na hapa nilipo mezani kwangu nipo na Agnes pamoja na Christian ambao watazungumza mambo mengi zaidi kupitia Zoo TV Online. Mimi naitwa Agustino Fabian. Bwana, ongeleni sana.
Asante sana.
Naona tumependeza, tuko vizuri sana. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Mimi nadhani nianze moja kwa moja na Christian kuweza kufahamu ilikuwaje akakutana na mrembo wetu. Lakini pia tufahamu ni kwamba mrembo wetu ni wa wapi na vitu vyapo. Christian, mtazamaji ambaye anatazama Zoo TV wa saa huu hapa anatamani kuweza kufahamu kwamba ulikutana vipi na Christian, lakini pia Christian ni mtu wa wapi na wewe ni nani na nani, majina yote matatu pia azidi kukufahamu vizuri.
Ndio, kwa majina naitwa Christian Chomola Chalo.
Okay, sawa. Ilikuwaje yani mlikutana vipi na Agnes?
Ya, Agnes bwana nilikutana naye miaka ya 2012 tukiwa tunaishi naye kota za kilimo. Alikuwa ni jirani yangu kabisa.
Okay, kota za kilimo mwaka 2012. Vijana wa saizi mapenzi unakuta tumeanza ni kidogo sana. Labda tupe background kidogo ya story ya Agnes kwa haraka haraka kabla tujaenda kuzungumza na Agnes.
Agnes bwana, kwa mara ya kwanza nimemwona, nilikutana naye kama nilivyokuambia ni kwenye kota za kilimo. Na kwa mara ya kwanza nimemwona, kwa kweli nilivutiwa naye sana na nilimpenda sana kama unavyotujua sisi wanaume, ikabidi nianze harakati za kumfuatilia. Ndio.
Okay, labda Agnes ni mtu ambaye labda wa wapi na labda pengine labda au bado hujafahamu Agnes wa wapi?
Bwana Agnes namfahamu.
Okay.
Agnes kwa asili yao ni mtu wa Nyasa, mwambao wa Ziwa Nyasa, Songea huko.
Agnes, zilisha tabasamu lako kwamba kweli umekaa na mtu ambaye labda kesho na kesho kutwa tutakuwa naye pamoja. Bwana Agnes, tufahamu ulikutana vipi na Christian?
Kwanza kabisa huyu Christian alikuwa ni jirani yetu kule kota za kilimo, ndo niko mfahamu huyu Christian.
Na labda maybe uzihirishe upendo wako kwa kuweza kumwambia maneno mazuri Christian aweze kufahamu kwamba kweli niko na mwanamke ambaye pia hata nikiumwa na maneno mazuri pia kuniambia.
Ni kwamba ninampenda sana na nitampenda hadi kifo kitakapotutenganisha.
Okay, Christian, tumesikia maneno mazuri ambayo ameongea Agnes. Agnes, labda tupe short story kidogo jinsi ambavyo unamfahamu Christian labda.
Christian ni kijana mmoja mtaratibu sana, na kwa muonekano wa nje anaonyesha ni ana mapenzi ya dhati sana, ni mtu wa huruma, ndio hivyo yani, ndio hivyo.
Ana mapenzi ya dhati na ni mtu wa huruma. Kidogo leo pia ungependa kuelezea short story ya Agnes.
Agnes bwana ni binti moja ambaye ni mcha Mungu, mpole, mnyenyekevu, vile vile ni mtii. Ndio maana hata nimefika naye mpaka leo toka miaka hiyo 2012 hadi leo hii 2018.
Hatutaki kuweza kufahamu ni changamoto kiasi gani ambazo wamekumbana nazo. Anamwahidi nini Agnes na watu wengine ambao wanamfahamu Agnes? Tuanze na Christian kuweza kufahamu anamwahidi nini Agnes mbeleni, kama Mungu atajali kwa kudra zake ndoa hii ikafanyika salama.
Naahidi kumpenda sana mke wangu mtarajiwa, na naahidi Mungu akijalia tutatengeneza naye familia.
Sawa, labda Agnes yeye anaahidi nini, anamwahidi nini Christian, na labda matarajio yake ni yapi? Kwa mfano Mwenyezi Mungu akajalia ndoa hii ikafanyika vizuri kama ndivyo ambavyo sisi tunaomba.
Ahadi yangu kwake ni upendo wa kweli.
Wana Mtanzania ambao huwa wanafuatilia kila siku Zuu TV Online, na hii ni Zuu TV Online ambayo kila siku tunakuletea kutoka katika maharusi wetu. Na siku ya leo kutoka katika maharusi wetu tulikuwa tunazungumza mkoani Mbeya, tulikuwa na maharusi wetu Uyole Mbeya Tanzania, na hawa ndo maharusi wetu. Tuweze kufahamu kwenye harusi yao kitu gani kitajiri. Zuu TV tutakuwa mbashara kabisa. Mimi naitwa Agustino Fabian, mwenzangu anaitwa Director Ken ambaye yuko nyuma ya kamera pamoja na editor wangu Dragon. Turudi labda kwako. Wanasema mwanaume ndo kichwa cha familia, labda pengine azijua taratibu nyingi, labda vazi ambalo mmepanga kuvaa ni rangi gani siku ya harusi?
Suti ya harusi bwana, kwa upande wa mchana nitavaa ni dark blue, na kwa upande wa usiku nitavaa suruali dark blue, juu koti nyeupe.
Hatari sana hapa dada. Kwa upande wa vazi ambalo wewe umelidesign ni vazi gani?
Mi ni shela tu.
Nyumbani shela na ukumbini.
Yeah.
Hatari sana.
Nyumbani sherehe ipo kama kawaida, lazima tujumuike na majirani wanaotuzunguka.
Itua.
Tua.
Ungependa kutoa neno gani kwa kamati?
Kamati naipongeza sana kwa kazi iliyoifanya, kazi kubwa kwa kweli, nawashukuru sana, wamefanya kazi kubwa sana.
Asante sana mtazamaji wa Zuu TV. Mimi niweze kusema tu kwamba haya ndio ambayo yamejiri mkoani Mbeya kupitia dawati la maharusi wetu. Na leo maharusi wetu tulikuwa mkoani Mbeya, Uyole Mbeya Tanzania, kuweza kukuangazia kwamba harusi yao inaendaje na walikutana vipi na kitu gani ambacho kinakuwa kinazidi kuendelea, lakini pia matarajio yao ni yapi.
Mimi nimezaliwa mkoa wa Mtwara, hospitali ya Ndanda Mission.
Kwa majina naitwa Christian Chamola Chalo. Nilizaliwa katika kijiji cha Rungwe na nimehangaika sana kumpata hadi leo hii nipo naye. Maana nilimtongoza akaja akaondoka, akaenda Mtwara, amekaa huko, maana ni kumpenda kwa dhati hadi kufa kwangu. Nampenda sana Agnes wangu.
Hakukata tamaa, bado aliendelea kunifuatilia. Aliniconvince mpaka nikaingia line.
Lakini pia tumefahamu kuhusiana na ahadi, kila mmoja amemwahidi mwenzake.